Kama kawaida, kama kawa, kama dawa, muda ni ule ambao tunakutana hapa, alafu mambo yanakwenda vizuri, mambo yanakuwa bie, mambo yanakuwa seberedebenge, wanasema kule Arusha kwamba kila kitu ni yechu yechu, kwamba kila kitu kimekwenda vizuri. Na nikukaribishe sasa kwenye Twenzetu kwa Madiba. Yes, mchezo maalum kutoka Yanga huu ambao unasimamiwa na ile bodi ya michezo ya kubahatisha. Kila kitu kinakwenda sawa bini sawia, watu wanaondoka na televisheni humu, watu wanaondoka na friji, lakini watu wanapata tiketi ya kwenda kwa Madiba, na wengine ambao kwa walikuwa hawana pasipoti ndio unatelezea tena humo humo. Kama ulikuwa una begi la safari unadondokea humo humo. Kama ulikuwa una truck zile full za Yanga na wewe ni mwananchi unatelezea humo humo. Kama ulikuwa pengine hujawahi kufikia 5 star hotel, ndio kitonga chenyewe hicho kwa shilingi 2000 peke yake. Karibu sana, mimi ni Pasco Kabombe na leo nipo na Priva Abiudi Shayo, Priva Dinho.
Nilijua lazima hilo shayo kwa sababu unaongelea mambo ya hela hela, ni lazima hilo neno shayo uliweke.
Liwepo. Bana Rombo anacheza lakini Rombo.
Muhimu baba. Muhimu babangu lazima. Mahali popote penye swala la hela tunaweka mstari wa mbele.
Bana karibu sana Lwatan Abdulaziz.
Asante sana. Mambo ni Sebere Debenge kama ulivyotambulisha hapo awali, basi tuko Sebere Debenge hapa.
Bana Morogoro hamna mtu aloshinda chochote.
Alafu unajua
Ndo kitu ambacho nimelala nikasali nikaomba sana, watu wangu wasiniangushe tena jamani. Leo nawaomba, nawaomba. Morogoro, mambo yawe bulbul.
bwana kwa mtu ameniambiaje? Unajua umeniuliza Uchagani kule wanacheza. Ameniambia unajua kwa nini Uchagani mpira ulikuwa unasuasua? Kila mtu anataka kukaa getini baba. Anachukua mapato. Hakuna ambaye yuko tayari kwenda kucheza uwanjani.
Ala?
Kila mtu anakagua mapato. Sasa kila mtu sasa hivi naamini kule Roma kwa sababu kwenye football sasa kuna dalili za pesa za kupatikana direct.
Ndio.
Ndugu zangu wa Kilimanjaro, Arusha, kaskazini yote ile. Naamini leo ni siku yao maalum sana.
Tanga vipi?
Ulisema tonge la mwisho?
Wanasema
Ndo linakomba mboga.
Babangu zimebaki dakika za mwisho.
Yani
haya, mtazamaji, bila shaka umekaa tayari na simu unayo, pengine tayari umeshalipia, lakini kwa wewe ambao ndio kwa mara ya kwanza kabisa, basi wacha tukukumbushe ule utaratibu wa namna ya kuweza kulipia. Kwa wewe ambao leo ndio kwa mara ya kwanza unajikumbuka, ndio tunamalizia malizia, kwa changamka. Tuna leo, tuna kesho na Jumatano tunamaliza.
Tonge la mwisho.
Na kesho kutwa.
Yani tunacheki mechi ile saa 10, alafu usiku ule ndio tunamalizia, alafu ninakuibia siri kidogo, usimwambie mtu na kunongoneza. Jumatano natoa tiketi mbili. Ile usimwambie mtu, usimwambie mtu yoyote. Bana, tuwape utaratibu namna ya kujiunga sasa.
E bwana, nenda kwenye simu yako muda huu hivi sasa, naamini bila shaka umeshaandaa simu yako. Nenda kwenye menu yako ya malipo, kwa maana mtandao wote, M-Pesa, Tigo Pesa, vyovyote vile unavyotumia. Nenda sehemu ya lipa bill.
Bili.
Pale kwenye lipa bill weka namba ya kampuni ambayo ni
3 1
1 1 1.
553111.
1.
Kisha weka kumbukumbu namba. Unaweza ukachagua kaandika Yanga, au ukiona Yanga litakupotezea muda dakika hizi za mwisho, weka 111.
Ndio. 1 1 1.
1.
Alafu nenda kwenye sehemu ya kiasi, weka shilingi 2000.
2.
Bukube.
Weka buku mbili tu baba wangu, buku mbili tu, usiongeze.
Bukube. Wanasema bukube.
Ukishaweka 2000, weka namba yako ile ya siri ambayo unaijua wewe. Kisha chukua kikombe chako cha kahawa. Kama upo Moshi, chukua mbege. Pasco hapa muda sio mrefu.
Tunakwenda kutoa zawadi.
Atakutangaza, ndio, ndio, ndio.
Na kwa siku ya leo basi tutakwenda kuanza kutoa kwa zawadi ile ya television nchi 43.
Ile TV ni ukuta
Unajua kuna TV alafu kuna TV ya haya.
Ndio.
Ni vitu viwili tofauti. Ile ni UHD, yani ultra high definition.
Ndio.
Ndio ile UHD.
Hiyo bwana, unaona mpaka kope.
Alafu ni 4K.
Mpaka kope mtu akikonyeza hivi unaiona. Ndio hapo unapojua tofauti wa haya na TV nyingine.
Sawa sawa. Lakini kuna ule ambaye alishinda televisheni kwa siku ya jana. Hebu tukamsikilize afu tukirejea tunatoa ya leo.
Naitwa Suleiman Abdallah, ni mshindi wa TV katika draw hii ya Twenzetu kwa Madiba. Nimeweza kujishindia TV kwanza, na nimefarijika na nimefurahi katika kupata ushindi huu, maana sikutegemea. Na ili jambo tu ni la kweli kwamba yeyote anayetaka pia kushiriki anaweza akashiriki ili aweze pia kupata fursa kama hii, na nitaendelea kucheza ili niweze kupata tiketi ya kwenda South Africa kwenda kuishuhudia timu yangu ya Yanga African. Kwa hiyo nakushaurini nanyi pia mcheze, wala hakuna uongo isipokuwa ni kweli tu, wala hamna shida yoyote katika hili.
Shukran sana, umeshapata mzigo wako. Na uzuri huyu alikuwa anatokea Chamazi, eh? Alikuwa anatoka Chamazi.
Chamazi jana kulikuwa ni full shangwe.
Chamazi jana bana walikuwa na jambo lao. Lakini sasa tutoe ya leo.
Yeah.
Tutoe ya
Aha.
Tupo tayari.
leo.
Kotu.
Anamalizia nini? Namba ya siri. Ya, malizia
No sir.
Malizia.
hiyo namba ya siri, malizia ili tuweze kutoa.
Basi sawa.
Bana tunahesabu tena 5 mpaka 1, si ndivyo?
Okay.
Sawa, sawa, sawa.
Haya.
5, 4, 3, 2, 1.
5, 4, 1.
Twende twende tupashe jamani.
Ngoja tuone mshindi atakuwa nani. Hongera sana, hongera sana, hongera sana. Huyu ndio mshindi wetu ambaye amejishindia runinga janja kwa siku ya leo, ambaye nambari yake ni 0753 na inamaliziwa na au inaishia na 495.
9, 5.
Hongera sana bana. Wakati kule wanamtafuta huyu tuweze kufahamu jina lake na mahali alipo. Maana tunataka mambo mawili tu, jina lake na yuko wapi, ili tujue kama anakuja kuchukua kama yuko Dar es Salaam au tumtumie kama yuko mkoani, aweze kupata zawadi yake.
Delivery.
Faida ya watu wanazozipata kwa kucheza mchezo huu nje ya zawadi wanazozipata peke yake.
Bana, Pasco, wacha nikukumbushe kwanza.
Wewe unasafiri safiri.
Niwape watu nasafiri sana.
Ndio.
Miongoni mwa raha ambazo watu wanazipata ni kwenye ndege kaka. Kwenye ndege kwanza upitwi na chakula. Ukilala kuna mtu anakuamsha pale, excuse me sir, before chicken, unauliza.
Wakati unaendelea naambiwa pia jina liko tayari, watatuletea hapa wataalamu wetu tuweze kujua ni nani na yuko wapi pengine. Yes, ndo huyo mshindi wetu anaitwa Zakia, mwanadada Zakia Juma Mkuki, mshindi wa TV.
Zakia Juma Mkuki.
Bila shaka watatuambia pia yuko wapi. Watatuambia pale Zakia Juma Mkuki yuko wapi, ili tuweze kujua.
Kwamba ni mwenyeji wa wapi. Hongera Bi Zakia
Hongera sana Zakia, hongera sana, hongera sana, hongera sana. Bana, umetupa faida za kusafiri.
Nilikuwa nakwambia pale upitwi na chakula, na miongoni mwa vitu ambavyo sisi hatupendi kukosa ni chakula. Na ukilala kwenye ndege kumbuka unaamshwa. Na licha ya kufika kwenye ndege tu, hata ukifika katika hoteli ya nyota 5 kule kuna vyakula, kuna chakula. Kula kuna buffet, kuna kitu kinaitwa buffet telele, lipo jingi hivi.
Bana, ngoma Singida hii eh. Na ajue tu tarehe 20, 19, tarehe 19 Yanga watakuwa Singida eh.
Yuko Singida.
kwenye ule mchezo ule.
Mchezo tarehe 21 wa nusu finali. Kwa hiyo ajiandae.
Tutakutana na Zakia.
Zakia uje uwanjani bwana.
Uje kama hajapata kadi ya wanachama
Anajiunga moja kwa moja.
Atajiunga moja kwa moja. Hongera sana kwake Zakia.
Hongera sana Zakia kutoka Singida na Yanga wanakuja mwezi huu 19, 20 watakuwa hapo. Mchezo ni tarehe 21 nusu finali dhidi ya Singida.
Nilikuwa namalizia hapo kwenye masuala ya chakula maakuli.
Malizia hapo.
Hauwezi kukosa buffet telele lipo pale Afrika Kusini, unakula chakula cha kwa Madiba. Lakini faida kubwa, kama haukuwa na hati ya kusafiria, unaipata hati ya kusafiria, na hii yote ni juu ya Young Africans. Lakini kama ulikuwa huna begi la kusafiria, unapewa begi zuri kabisa na tracksuit nzuri ambazo zitakufanya upendeze. Ukikaa na Mayele, wewe umevaa sare na Mayele kaka. Kwa watu wa Afrika Kusini wanajua Mayele yule, na akikuangalia angalia kama una mwili wa kucheza mpira, unaweza ukasajiliwa, hakuna timu kule.
Ndio. Na nikupe tu utaratibu kwamba hao wote mimi ndo nitakuwa nawapangia utaratibu.
kama mimi hivi.
Ndio, comedy upo.
Mimi ndo nitakuwa team leader wao.
Wewe ndo team leader.
Nitakuwa nawaambia bwana weka hapa, weka ewa.
Kiranja yani. Wewe ni kiranja.
Bana, tunataka kwenda sasa kutoa fridge. Kwa hiyo kama ulikuwa unajiandaa kulipia, ulikuwa unasubiri, hebu lipa.
Yes. Tumkumbushe. Tumkumbushe.
Kumbusha sio vibaya.
Bwana, kwa haraka haraka kama ambavyo nimependa.
Wakumbushe na watu wangu wa Morogoro pia.
Ehe, na watu wako Morogoro.
Wakumbushe.
Wakumbushe.
Nenda kwenye menu yako malipo, nenda sehemu ya lipa bill, weka namba ya kampuni ambayo ni 533,
Lipa bili kampuni 55311.
1 1 1.
alafu kisha maliza weka kumbukumbu namba ambayo ni 111.
1 1.
Weka kiasi ambacho ni 2000, kisha weka namba yako ya siri. Sasa hivi muda si mchache tunahesabu, maana kitu ambacho ulikuwa unafanya na sisi, ili tuweze kumpata mshindi wetu wa friji, friji lenye baridi, lile baridi la kileleni mwa ligi, lenye baridi ambalo ukilisikia ile tumelipata ndani ya msimu mzima.
Ndio, ndio. Ndio. Friji ya jana ilienda Mbande.
Mbande, Chamazi na Mbande jana
Ngoja tuone leo itakwenda wapi.
Palinoga sana kule.
Wale wale.
Bwana ndo anamalizia malizia.
ndio malizia.
Ndo anamalizia kuweka password.
Wanamalizia eh?
Weka namba ya siri.
Sasa tunakwenda kutoa friji kwa siku ya leo. Bila shaka uko tayari. Sisi tunahesabu pamoja na wewe, si ndivyo?
Eka moja kuthibitisha. Umeshathibitisha, si ndio? Tumhesabie.
Tuanze.
Password hizo.
5, 4,
5 4 3
3.
2, 1.
2 1.
Zinachanganywa, zinachanganywa. Mshindi wa friji. Hongera sana, hongera sana, hongera sana, hongera sana.
Huyo.
Bana, mshindi wetu ni mwenye namba 0711 na inaishiwa na 988. Namba yake nzuri.
Na namba yake.
Kuna namba zinafanana fanana.
Nzuri.
Hongera sana, wenzetu watafanya mawasiliano na wewe tuweze kujua jina lako na sehemu ulipo. Muhimu sana.
Kabombe.
Alafu ili tuende kwenye zoezi lingine.
Katika vitu, katika wakati mtu anasikia raha hasa mwenye mapenzi na timu yake ni kutazama mazoezi ya mwisho ya timu yake.
Ndio.
Lakini kule kwa Madiba hautatazama ya mwisho tu. Yaani wewe utatua, utakaa hotelini na utaona namna ambavyo Fiston, Aziz Ki na wenzake wakijiandaa wakitoka hotelini, unapanda nao basi moja, unatazama matani matani yao yale, unataniana nao, unapiga picha. Katika kumbukumbu ambazo mtu hatakiwi kukosa ni kupiga picha, na kama simu yako bado haijakaa vizuri, tunawapiga picha wetu Yanga, watakupiga picha, utatazama mazoezi ya kwanza, ya pili, ya mwisho.
Ndio. Na akikupiga picha wananitumia mimi, maana namba yangu anayo. Alafu mimi nampa.
Kwa lugha rahisi, Mayele anakuwa mshikaji wako. Yaani wewe na Mayele mnakuwa hivi kwa sababu mnakuwa mko pamoja muda
Mnakuwa hivi.
Ndio.
wote, saa wote mazoezini, wakati wa kwenda kupata kamsosi hivi mnakuwa wote pamoja. Hiyo experience huwezi kupita.
Unaweza kubadilishana namba pia na Bangala na wengine,
Unaweza kuchukua namba zake Bangala.
Ndio.
mnapiga story, mnakuwa marafiki, mnakumbushana kumbushana
Bana, mimi ndo yule wa mkoa fulani.
Na wachezaji wanafuatilia na wanaona na wanajua kwamba fulani kashinda, huyu umemchagua, anajua kabisa utasafiri naye kwenye ndege pamoja.
kule.
Ndio.
Ni moja kati ya experience bora. Najua wengi, uzuri wengi ambao tuliwapata, wengi tumesikia wanasema hawajawahi kusafiri kwenda nje ya nchi.
Hawajawahi kusafiri. Imagine.
Bana ameshapatikana huyu
Ameshapatikana
Kuipenda Yanga huko.
friji.
basi sawa.
Ngoja tupate jina lake bana, tupatie jina lake huyo bwana. Tumpongeze kwa kumtaja jina na sio kwa namba tu peke yake. Naam. Na jina lake ndo hilo, anaitwa Meja Godson.
Bwana Godson kutoka Meja
Meja jina lakini sio cheo eh. Ni mshindi wa jokofu, anatoka Iringa.
Iringa bwana.
Bwana, hongera sana.
Afu unajua Iringa kuna baridi eh?
Iringa kuna
Kwa hiyo inakuwa baridi
Kwa hiyo
baridi.
plus.
kuongeza baridi nyumbani kwake.
Hongera sana Meja.
Hongera sana, hongera sana bwana Meja Godson, hongera sana kwa kushinda hiyo fridge. Utapigiwa simu na kupewa utaratibu wa namna ambavyo unaweza ukapata friji yako hapo Iringa. Uzuri Iringa ni barabarani tu. Sasa kama pia anatoka interior ndani ndani kwa pia utaratibu utafanyika eh.
Mufindi, Malangali huko, hiyo Wanza.
Ndio, ndio. Bwana, nikikaa nikiwaza Afrika Kusini na hoteli ya nyota 5, alafu kuna swimming pool. Na swimming pool ina size zote kabombe. Yaani kama unaweza kuogelea unaingia katika size ambayo unazama kabisa, kama huwezi kuogelea kuna maji ya ugoko.
Takufundisha.
Alafu unajua
Kabombe.
Takufundisha.
hii issue nafikiri hata ni kuogelea. Yaani unatoka upande huu wakati unapiga sisi tunaita magambi yale. Pataka pataka pataka.
Pata, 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 pata.
Unaenda huku unapishana na Shwaboy, yeye anaenda huku.
Anaenda huko.
Sijui umeelewa? Alafu mwamnyeto anakuambia msogea kidogo na mimi
Sogea, sogea kidogo.
Kama hujui wanaongea na Mudathiri. Mudathiri katoka Zanzibar yule.
Diara huyo hapa.
Zanzibar kule kuogelea ogelea, Mudathiri atakuelekeza.
Sema
Japo Kibwana sijui kama anaweza kuogelea.
Kibwana tutamuua kwenye maji.
Kibwana anaogelea maji ya ugoko. Maji ya ugoko Kibwana.
Kibwana tutamuua kwenye maji.
Anaogelea maana ni sinkane maji ya ugoko.
Ila kama unajua kuogelea unaweza kumfundisha Kibwana.
Kibwana nani nkani tunampaka vile vinanili vya watoto vile vya kuvaa.
Ukamfundisha Kibwana.
Mkane hata kwenye zile watoto ataogelea kule mkane.
Ataogelea kule.
Kabombe, unaijua shower gel? Shower gel.
Ndio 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 ndio.
Sasa ile ipo katika hoteli za nyota 5. Ukienda kuogelea, kuoga sasa katika bafu la hoteli ya nyota 5 ambapo utakuwa umeenda kwa Madiba, hauogei
Sio sabuni ya kipande. Sio sabuni ya kipande.
Hauchukui unapaka unarudisha.
sabuni ya kipande.
Sabuni.
Chwa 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 kama shampoo hivi.
Unafanya hivi. Ukitoka hapo
Kuna sabuni zinafanana na hoteli zote. Sio sabuni hizo.
sasa hii raha mwananchi, ama wewe ambaye unapenda michezo unaipata ukienda kwa Madiba. Unaendaje? Unacheza draw yetu.
Bana, kwa sababu tunakwenda kwenye MVP wa leo.
Yuko kumtafuta MVP sasa. Yaani kibangala wa leo.
Ewa, wakati tunamtafuta huyo MVP wa leo, natakiwa tuwakumbushe tena.
Huyu anatokea Morogoro. Sawa.
Yaani hatutaki lawama na mtu.
Tena hii taratibu. Hii taratibu.
Na hii kwenye kutaja tunaenda taratibu.
Sawa.
Ila wafanyakazi wa Azam Media hawaruhusiwi.
Sisi
Maana kuna mtu namuona Steve Kulialia ameshashika namba anasubiria tutaje.
anauliza
Yeye haruhusiwi.
watoto pia hawaruhusiwi.
No, chini ya miaka 18 pia haruhusiwi. Naam.
Sawa.
Taratibu. Bwana, nenda kwenye simu yako. Chukua simu yako muda huu mchache uliobaki, umesema tonge
Sikiliza kwa makini. La mwisho ndo linakomba mboga.
na tonge la mwisho la kuga tamu kuliko tonge lote unalolijua.
Si lina mboga nyingi?
Nenda kwenye menu yako ya malipo.
Ndio.
Kisha nenda sehemu ya lipa bill.
Bill.
Utaulizwa namba ya kampuni.
Ya kampuni
Namba ya kampuni ni 5 5 3
5 3 1 1 1.
3 1 1 1.
Kisha utakuuliza kumbukumbu namba. Unaweza kuandika neno Yanga.
Yanga.
Kwa sababu muda umebaki mchache, wewe andika 1
1 1
1 1
1.
1.
1.
Yaani moja moja ziwe tatu.
Hatutaki hela nyingi. Tutaka shilingi 2000 tu hela ya soda.
Mbili tu.
Si ndio bana? Weka 2000 yako, weka namba ya siri, kisha mitandao mingine nakwambia confirm au thibitisha.
Yes.
Weka hiyo namba 1 kuthibitisha au namba 0. Alafu sasa hivi tunakuhesabia.
Au namba
Ndio.
Tunamtaka MVP. Si ndio bana?
MVP.
Anaungana na wale wengine 7 ambao tayari wameshapatikana.
Basi haina shaka.
Hesabu.
Sisi tunakwenda kuhesabu sasa.
Malizia hiyo namba siri.
Na maelezo mengine yako hapo unaona hapa chini.
Hapa nikifanya hivi inaonekana vizuri. Unaona maandishi hapa chini haya?
Inaonekana.
Na yenyewe pia na maelekezo.
Yaani hapo umefanya kama Nabi. Nabi akiwa anaambia Azizi.
Aziz Ki. Hiyo line ya kati ipasue.
Sasa tuende kwa hesabu moja kwa moja tuweze kupata mshindi wetu wa leo.
Tunaanza tano kama ilivyo ada au tuwape tu.
Au tuwape sita leo. Tuanze sita.
Tuanze sita. Ngoja kwanza, unajua wachezaji bana walizungumza jambo.
Leo.
Unajua kuna watu sasa hivi bwana nitumie 2000 nijiunge.
Ndo namaliza.
Sasa kati anajiunga, tuwe tukawasikilize kidogo wachezaji wa Yanga kile ambacho walikizungumza.
Wachezaji.
Okay.
Twende kwa Madiba.
Hello wananchi, let's go to Madiba.
Cheza leo unaweza kushinda. Twenzetu kwa Madiba. Wananchi, twendeni kwa Madiba.
Mwananchi, twenzetu kwa Madiba. Mwananchi, twenzetu kwa Madiba.
Wananchi, twenzetu kwa Madiba.
Twende kamwone Mayele kwa Madiba, sio kwa Mkapa tu.
Unajua
Umezoea sana kuiona Yanga kwa Mkapa, lakini sasa hivi twenzetu kwa Madiba. Mzee Mpogolo
nataka kushangaa Kibwana sikosei. Nataka kushangaa pia asipigwe kwenzi na
lazima arudie rudie.
Na uzuri amesema mara mbili Kibwana anatamani sana na siti ya Kibwana haijapata mtu.
Morris.
Kwa hiyo Kibwana bado hajapata mtu.
Bado Kibwana bado hajapata mtu wa kukaa naye.
Ameonekana akisema jana, leo, kwa hiyo anawahitaji.
Bana, twende sasa tukapate mshindi wetu, MVP wetu wa siku ya leo. 5 4
5
4 3 2 1.
3 1.
Tunapasha sasa.
Twende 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 twende.
Twende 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 huyo.
Hongera sana, hongera sana. E bana, anayojipatia tiketi ya kwenda kwa Madiba nambari yake ni 0782 na inaishiwa na 662.
8 2 2.
Hongera sana, hongera sana. E bana, kambili hapo Alota Ngoda, hebu fanya utaratibu jamaa tuzungumze naye. Huyu lazima tuzungumze naye.
Lazima tupige naye story
Lazima tupige naye story.
Lazima tuzungumze naye huyu kidogo.
tumsikie hapa. Na bila shaka huyu ni wa kwetu.
Hongera. Na wewe pia mtazamaji ambaye unatufuatilia, bado nafasi unayo.
Wa kwetu huyo.
Tuna siku ya kesho bana, ngoma inaita ile.
Unamtafuta eh? Safi.
Naisikia inaita huko.
Kabumbe kwenu kuna mtu au
Kwenye line, hello. Hello.
Halo.
Habari yako, unaitwa nani na uko wapi?
Halo.
Unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Patrick.
Patrick wa nani huyu? Changamka kidogo, nakupa habari njema muda si mrefu.
Patrick Muhimbano.
Patrick.
Uko wapi?
Nipo Dodoma.
Oh.
Bwana, wewe ndo mshindi wetu wa kwenda kwa Madiba kwa siku ya leo.
Yupo kwenye makao makuu.
Hongera sana Patrick.
Asante sana.
Watu wa Dodoma.
Kutoka Kongwa, uko Kongwa Dodoma.
Nipo Kongwa Dodoma.
Watu wa Dodoma wanaitaka sana yeye.
Hongera sana, hongera sana kutoka Kongwa, hongera sana, wewe ndo mshindi wetu na una passport.
Sina passport wala sijasafiri na nani, sijatoka nje ya nchi.
Ila ndege ulishawahi kupanda lakini.
Ndege bado sijapanda ndugu yangu.
Ila ulishawahi kulala hoteli ya nyota 5.
Bado.
Basi vitu vyote hivyo utavipata kwa mara ya kwanza kutoka Young Africans, na utaratibu mzima utapatiwa begi, tracksuit, passport, kwenda na kurudi na kila kitu kitakuwa ni juu ya Yanga.
Sisi
Hongera sana bwana Patrick Simon kutoka Kongwa Dodoma.
Asante sana ndugu yangu.
Privo anataka kuongea naye?
Anaitwa Patrick Simon.
Anaitwa nani?
Patrick amesema anaitwa Patrick Simon.
Patrick Simon.
Patrick Simon.
Patrick Simon, Simon Patrick.
Patrick Simon ni jina lako
Kwa wataenda wawili wale.
Simon Muhimbano.
linafanana na mwanasheria wa klabu yetu Pendo bana. Hongera sana.
Asante sana.
Basi
Unamfahamu mwanasheria wa Yanga? Unamfahamu mwanasheria wa Yanga?
Hapana, simfahamu.
hawezi kumfahamu.
Basi jina lako limefanana na mwanasheria wa Yanga. Hongera bana.
Kuanzia sasa ajiandae na safari.
Asante ndugu yangu.
Bwana, unaweza ukacheza pia na kesho ukapata na friji na TV pia, sio mbaya wakati unaenda safari nyumbani ukafanya jambo pia, yani ukaacha na vitu vitu kidogo ambavyo vinafanana.
Kabisa.
Kwa hiyo ukishinda sio mwisho, unaweza ukaendelea. Je, ungependa kukaa na nani kwenye ndege pengine?
Kwenye ndege napenda kukaa na Kibwana Shomary.
Amepata mtu.
Kibwana amepata mtu.
Haya bwana. Shukrani sana, asante sana, wasalimie Kongwa Dodoma.
Asante ndugu yangu.
Bana Kibwana kamata mtu.
Kibwana kamata mtu Mluguru huyo.
Hatimaye.
Unajua yule Kibwana akiwa beba mabegi wakati anasafiri, kama nafikiri atakuwa mtu mzima kidogo.
Mluguru katuwakilisha.
Itakuwa kama ni kuna baba anasafiri na
Na
Baba
kijana na
mwanae.
anasafiri na
mwanaye.
Baba na mwanae.
mtoto. Bana mfupi mfupi hivi.
Bana Lotan, kwa kumalizia unawaambiaje sasa watazamaji na mashabiki wa Yanga na wananchi wote kwa ujumla?
Bana, nakushauri ucheze kwa sababu faida ni nyingi sana, na faida kubwa ambayo unaipata ni kutazama live mchezo wetu dhidi ya Marumo Gallants pale tukiwa tunamkanda mtu wa Afrika Kusini pale kwao, unakuwepo, unashuhudia na unakuwepo katika historia. Ukirudi nyumbani, ile jezi ambayo umepewa na Yanga kwenda kutazama mchezo huu unaweza ukaiweka hata kwenye fremu. Lakini Pasco Kabombe, hati ya kusafiria haiozi, hati ya kusafiria na inabaki ni ya kwako.
Naam. Na inabaki ni ya kwako, Yanga wazichukui baada ya safari.
Sio kwamba Yanga tunakupa pasipoti alafu tunaichukua. Hii pasipoti ni ya kwako. Umekuwa umegongewa, itakuwa mihuri mingapi? Bila shaka itakuwa mihuri kama sio miwili hivi.
Miwili
Inagongwa mihuri miwili, inabaki nyumbani kwako. Hii itakusaidia kusafiri safari kadha wa kadha ambazo utahitaji kusafiri, ewe mdau wetu.
Uwanja unaokwenda kuchezwa mchezo huo ni FNB Stadium.
Priva. No.
Ni uwanja ambao ulichezwa fainali ya kombe la dunia.
Fainali ya kombe la dunia.
La dunia.
Yaani historia ambayo tunakutengenezea, unakwenda katika uwanja ambao una historia katika bara la Afrika.
Hispania na Uholanzi ile.
Inaweza kapita miaka 200, miaka 100 baadaye tusipate na World Cup,
Ndio kuja kufanyika tena.
Yeah.
kupata uwanja ambao unaweza kuenda kutembelea ambao umechezewa kombe la dunia. Ni 2000 tu baba yangu. 2000.
Na ukifika pale piga picha nyingi.
Bana Morogoro na Kilimanjaro bado
Kuna namna.
Watu wa Dodoma wameamua.
inabidi mpambane. Bana, kwa niaba ya wote ambao wameshirikiana na sisi, producer wangu mtaalamu mwenyewe Alwatan Ngoda, sio Alwatan Abdulaziz Ngoda, asante Kambili, lakini Dazayana kutoka Young Africans, shukran sana. Bwana, nimemwona Lauma pia amekuja leo, asante sana. Bila shaka nizamu ya Mubenga ndio ameikava pale. Asante na wote ambao wameshiriki. Mimi ni Pasco Kabombe, kesho tena muda kama wa leo tunakuja kutoa zawadi kama za leo. Asante na usiku mwema.